Majina ninaitwa Caleb Kipchirchir Ngaruiya. 2014 tuliweza kutana kama vijana wa 10 na tukaanzisha kikundi ambayo kikundi inaitwa Ravin Hope Youth Group. Tukaenda Youth Fund, tukaomba pesa, tukapewa 100,000. Tukaanzisha biashara ya table banking. Apart from hiyo table banking, tukasema wacha tu deal na maneno na fertilizers, kuweza kuwauzia wakulima fertilizers. Youth Fund wameweza kutusaidia, tumepata 1.7 million up to date. Members wetu wa group, about 50% wameweza kufanya biashara zao tofauti na tumeweza kuajiri watu 16. Lengo letu ilikuwa ni kuserve the whole Baringo County kama ingewezekana na maneno na fertilizers. So ningependa kuwahimiza vijana waungane na waweze kuomba pesa Youth Fund kama sisi vile tulifanya, alafu kisha wafanye either a joint project ama wafanye project tofauti tofauti, isiwe wanangoja serikali wasaidie kwa kuwapatia kazi. Na saa hizi serikali si kazi ni ngumu kidogo according to tukiangalia maneno na economy vile iko. So vijana wawache ile wanaamini hakuna kazi. Kazi iko kwa mkono wako na Mwenyezi Mungu amebariki kazi ya mkono yetu. Sisi vile tulianza ilikuwa inakaa ni impossible, lakini Waswahili wanasemanga palipo na nia pana njia. So mahali tumefikia, ninaona hakuna kitu ngumu katika dunia hii. Ni watu tu wafanye kazi.